Na kwingineko tunaarifiwa kwamba mtafaruku umeibuka kuhusiana na mwili unaodaiwa kuwa wa Evans Owino aliyepotea Novemba mwaka jana. Familia yake inahofia kwamba mabaki ya mwili waliopokezwa katika makafani ya Nairobi siyo ya mpendwa wao. Familia hiyo ambayo inataka uchunguzi wa DNA kufanywa inasema kwamba mwili uliotambuliwa kupitia alama za vidole ni tofauti kabisa na ule waliopewa kwenda kuzika.
Tangu Novemba mwaka 2024, familia ya Evans Owino imekuwa ikimtafuta. Mwili wa Owino mwenye umri wa miaka 31 ulipatikana eneo la Juja Road na kisha kupelekwa katika makafani ya City na polisi mnamo tarehe 8 Novemba. Familia yake iliendelea kumtafuta hadi tarehe 23 Februari, mwili wake ulipotambuliwa kupitia uchunguzi wa alama za vidole uliofanywa na wapelelezi wa DCI, familia ikitaka kujua kwa nini ilichukua muda huo wote kwa mwili wa Evans kutambuliwa.
Na tulipokuja hiyo mwezi wa 11 hatukumpata, alikuwa wapi? Na kama alikuja tarehe 8 inamaanisha ilikuwa reported hata kuanzia kwa gate hivyo hadi kwa ofisi zao. Akiletwa sita, aliletwa na gari ya polisi na ni ya pale Pangani. So mi naona upande wangu sijaridhika.
Familia ilipofika katika makafani ya City ilishangaa kupata mwili huo ukiwa katika hali mbaya.
So swali ni kwamba hii City Mortuary tuko nayo hapa hivi ni msitu ama ni mahali kuhifadhi miili? Because kama ni tax tunalipa. Huyu jamaa ukimwona hata si mtu, ana nyama yote kwa mwili, ni mfupa imebakia pale.
Huyu mtu wetu ameharibika, ako decompose. Sasa hata tujui ni yeye, ni yeye ama ni mnyama.
Hata mikono sehemu zingine hakuna.
Tulikuwa tunaomba kama serikali itatusaidia tufanyiwe DNA.
Na familia sasa inakabiliwa na kitendawili cha malipo.
Walikuwa wametuambia ni 97,700.
Pesa ya service ya preservation ya mwili hiyo ni 10,800.
Utata huu umezua mjadala kuhusu uwajibikaji wa makafani ya City katika kushughulikia na kuhifadhi miili.
We feel that there is a deliberate effort to ensure that the facilities here at the City Mortuary are not operating optimally so that we can lose the necessary evidence to be able to hold perpetrators to book.
Familia ya Evans Owino inasalia na maswali chungu nzima ya iwapo mwili uliohifadhiwa katika makafani ya City ni wa mpendwa wao au la. Ode Francis, runinga ya Citizen, makafani ya City hapa Nairobi.